Sasa unaweza ukasubscribe, kulike na kucomment kupitia Emotion Walls kwa simulizi za mikasa, visa, mapenzi na mahusiano,
Kwa nini haupokei simu yangu? Nimekukosea nini?
ujasusi, uchawi na mengine mengi. Ni sehemu moja tu, hapa hapa kwenye Kuta Zenye Hisia. Hii ni Emotion Wars.
Suma alitaka kumwamsha Aisha, lakini bado alikuwa anaogopa. Aisha aliamka mwenyewe na kumuuliza, shida nini? Na vipi? Mbona mtoto tena? Aisha, naomba tukazungumze nyumbani hili jambo. Tuzungumze nyumbani? Huyu mtoto umempata wapi? Umemuiba? Naomba nieleze hapa hapa, na kama vipi mpeleke huyu mtoto kwa mama yake. Aisha, nakupenda sana mpenzi wangu. Najua wewe ni mwelewa sana. You are smart woman. Naomba nielewe kipenzi changu. Nakuamini. Aisha alikuwa anaumia sana moyoni mwake kwa sababu alijua fika kwa yule mtoto ni wa Suma. Kwa kadri yale mazingira aliyoyashuhudia wakipeana mtoto na Nadia kuondoka, lakini alikuwa hana namna. Aliamua kushuka kwenye siti ya mbele na kukaa nyuma huku akilia sana. Suma hakujua nini afanye kwa ajili ya kumpozesha au kumbembeleza Aisha. Akimtazama mtoto bado mdogo, ikabidi tu ambebe ili aendeshe gari. Walifika nyumbani kwao. Aisha alikuwa wa kwanza kushuka kwenye gari na kuingia chumbani kwake kwa kujifungia mlango, huku Suma akifuatia akiwa na mtoto. Mama yake akamuuliza, Suma, imekuwaje? Mwenzi umemfanya nini? Mbona amekuwa vile, macho yamevimba, inaonekana wazi kuwa amelia kwa muda mrefu sana. Na huyu mtoto vipi? Mtoto ni wa nani? Mama, naomba nisaidie kwanza. Naomba nisaidie huyu mtoto, nimechoka sana. Mama yake Suma alimchukua mtoto, kisha Suma akaelekea chumbani, lakini Aisha alikuwa amejifungia kwa ndani. Suma alimwomba sana amfungulie mlango. Alijitahidi sana kumwambia maneno mazuri, maneno yaliyosheheni mapenzi. Jamani, sikilizeni tu nyie wasikilizaji. Lakini Aisha alifungua mlango na kumkumbatia Suma huku bado akiwa analia. Kumbe jamani, kuwa humble pia kwa mpenzi wako kunasaidia sana. Suma alifunga mlango na kumsogeza Aisha wake kitandani, kisha akamwambia, najua unaumia sana, lakini sikuwa nataka haya yote yatokee mpenzi, lakini nilishindwa tu kujizuia. Naomba sana nisamehe. Nisamehe mpenzi. Suma, unataka kuniambia yule mtoto ni wako? Aisha, kwa asilimia zote yule mtoto ni wangu. Naomba nielewe pia, nisamehe sana. Sijawahi kukuambia namna ambavyo nilikukosea wakati tukiwa mbali, na niliwahi kukuomba msamaha kwa usaliti wangu, na leo ndio nimeletewa mtoto niliyempata wakati nikikusaliti. Narudia tena, nisamehe mke wangu, naomba unisamehe. Sawa Suma, nimekuelewa na nimekusamehe kwa sababu nakupenda. Nafurahi sana kusikia hivyo mke wangu, nimefurahi. Basi waliweza kumaliza tofauti yao kwa siku hiyo, kila mmoja akimkumbatia mwenzie kwa machozi. Aisha alikuwa anambeba mtoto yule vizuri na kuhakikisha kuwa anapata kila hitaji ambalo alikuwa anapewa mtoto. Siku moja Suma alichukua begi ambalo Nadia aliweka nguo za mwanaye kwa ajili ya kumbadilisha. Suma alichukua na kuaga kuwa anaenda kununua nguo za kubadilisha mtoto. Wote walikubaliana naye Lakini alipokuwa kwenye gari, Suma alianza kupekuapekua kwenye baadhi ya mifuko na akakuta karatasi yenye waraka mkubwa sana. Ikabidi awe na shauku kubwa sana ya kutaka kujua waraka huo ulikuwa unahusu nini. Akawasha gari na kutoka nalo nje ya geti, kisha akapaki na kuanza kuusoma ule waraka. Kwako mpendwa Suma, kuondoka kwako kwenye maisha yangu ilikuwa ni mateso makubwa sana kwangu. Najua nilikukosea sana kwa mambo niliyokuwa nafanya, lakini nilikuwa nafanya vile ili ushindwe na uondoke, kwa sababu sikuwa na nguvu ya kukufukuza. Sikutaka ujisikie vibaya. Najua kama umenichunguza, umegundua mengi kuhusu mimi. Suma, nisamehe kwa yote ambayo unajua ni mabaya kwangu. Na kusema ukweli, nilikuwa nimekudanganya kuwa nimeachwa na mwanaume wangu. Haikuwa kweli. Japokuwa ni kweli amekuwa akinisaliti alipokuwa huko nje, nchi za nje. Na alipokuwa anasema anarudi, ndio nikaamua kukufanyia vile vituko, vitimbwi na mambo ya ajabu. Na baada ya kurudi kwake, sikuwahi kuwa na furaha hata kidogo, kwa sababu alikuwa ni mbinafsi sana na hakuwahi kunionyesha kama anajali. Alikuwa busy na wapenzi wake kutwa na usiku, ni video call, voice call, kuongea Kiingereza tu na hawa watu wake. Japokuwa kabla ya kuondoka aliniachia baadhi ya vitu, akanitafutia kazi nzuri, lakini vyote havikutosha. Mimi nilihitaji uwepo wake, lakini hakuwepo. Nikaanza kutoka na vijana tofauti, hatimaye nikakupata wewe. Suma, ulikuwa ni mpole sana, mwenye mapenzi ya dhati na sio mwenye tamaa. Ukweli ulistahili kuoneshwa heshima yako. Najua ulishaniambia kuwa una mpenzi unayempenda, lakini bado sikutaka kushindwa kwako, kwa sababu niliona kitu cha tofauti hadi nikiwa na wewe, lakini nilijali sana pesa zangu na ubinafsi bila kujali moyo wako. Niachane na hayo, ila kwanza nataka kuzungumza kuhusu mtoto Suma. Nilitelekezwa baada ya yule mwanaume kugundua kuwa nina ujauzito, na sikuwa na mwanaume mwingine zaidi yako kwa kipindi chote ambacho tulikuwa wote. Nilianza kukutafuta kila sehemu, lakini sikukupata mpaka nilipojifungua mtoto. Ndio alikuwa faraja yangu, kwa sababu sura yake kabisa copyright ilikuwa ni yako. Hivyo alikuwa ananitazama sana kipindi ambacho napokuwa nalia. Ilifikia kipindi nilitamani kumtupa, lakini nafsi ikanisuta. Nilitamani kumpeleka hata kwenye vituo vya kulelea watoto yatima, nafsi ikanisuta pia. Nikasema kuwa wewe upo hai, kwa nini usiwe baba bora kwake? Nikamtafuta rafiki yako Juma, lakini naye aliniambia kuwa hajui ulipo. Hivyo nikajipa imani kuwa siku yoyote tunaweza kukutana na kukukabidhi mtoto wako. Suma, mlee vyema mwanao, huyo ni mtoto wako pekee. Na ninataka kukuambia kwamba mimi nimeathirika. Sikutaka kumwathiri mtoto. Pia hata wewe usiwe na wasiwasi, wewe ni mzima kabisa. Maana aliyeniambukiza ni aliyekuwa mpenzi wangu baada ya kurudi, na nitabaki kukupenda siku zote Suma. Mtunze mtoto wetu aje kupata elimu bora na maisha bora. Kwa heri Suma. Suma alishusha pumzi baada ya kumaliza kuusoma ule waraka. Kiukweli alikuwa amechoka sana, na mara baada ya kumaliza kusoma ujumbe huo simu yake ikaita. Na baada ya kuita alipokea, na alishtuka sana baada ya kupokea taarifa za msiba wa Nadia. Alizidi kuumia kwa maana tayari alishapoteza matumaini kabisa. Kwa kuwa hakuwa mbali na nyumbani, yani nyumbani kwake, pale alikopaki gari nje, aliamua ashuke na kuingia ndani na kuwakuta Aisha na mama yake wamekaa na mtoto akiwa amelala. Suma alimsogelea mtoto na kumbeba, kisha akamkumbatia kwa nguvu sana huku akitetemeka sana. Aisha akamuuliza, Suma, imekuwaje? Huoni kuwa mtoto amelala? Mbona hivyo? Na ulisema unatoka unaenda kununua nguo, lakini umerudi ghafla. Aisha, mama, huyu mtoto tayari ni yatima. Mama yake amejidhuru. Aisha, mama yake hayupo tena duniani. Junior wangu, Junior mwanangu, ona mama yako amejiua. Junior wangu, kwa nini akuache ukiwa mdogo hivi? Kwa nini lakini? Suma alilia kiume kiasi kwamba hata Aisha alishindwa kujizuia, kwa maana Suma alikuwa analia kwa hisia kali sana. Siku zilienda, mtoto aliendelea kukua vizuri sana, na pia tumbo la Aisha lilizidi kukua kwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea. Aisha kwa kuwa tayari alikuwa ameshawazoea rafiki zake na Suma, siku moja baada ya Suma tu kuondoka kwenda kazini, Aisha alipanda kwenye gari nyingine na kuelekea dukani kwa Juma, kisha akamkuta Juma na kupiga stori, na baada ya hapo akawa anamuuliza baadhi ya maswali. Juma alikuwa anamkubali sana huyo mwanamke. Kwanza alikuwa ni mcheshi, halafu pia alikuwa na sifa ya upole hadi kwenye uzungumzaji wake. Hivyo Juma alikuwa anajibu kila anachouliza mke wa Suma. Basi baada ya kumaliza jambo lake akamuaga na kuondoka zake. Juma akaanza kuzungumza mwenyewe kama kawaida yake. Ah, Suma akimpoteza na huyu mwanamke, basi hatakuja kupata tena mwanamke mzuri mstaarabu kama huyu. Binti mrembo, anazungumza vizuri kwa utaratibu, mnyenyekevu. Ah, oya, na mimi ngoja nichukue jiko bwana, na mimi nitaoa, maana kila siku nasifia wanawake za wenzangu. Ah, Mungu nipe mwanamke mzuri mimi. Mungu ni funua kurasa. Ah, mi hata ukinipa kurubembe gegedu, ili mradi tu nipate heshima na mimi mtaani hapa. Ah, sitaki hata mwanamke mzuri mimi, nataka wa kuishi naye tu, mwenye kujua thamani ya maisha na kuheshimiana tu. Mimi sitaki mambo mengi bwana, mimi ndo Juma bwana. Wakati Juma anaongea peke yake na kujichekesha pale, mara akashtushwa na sauti iliyosikika. Kaka! Kaka! Ah, kama kawaida yako unaongea mwenyewe tu. Yaani wewe utazeeka vibaya sana. Ah, Rama, we acha tu. Yaani nilikuwa naongea na shemeji yangu hapa Aisha. Alikuja hapa, alikuwepo kuniona. Alikuja kuniona. Basi nimetokea tu kumpenda bure yule dada. Ni mkarimu, ni mpole. Oya, Suma na chombo wewe. Ah, mke wa Suma yule. Kile chombo mwanangu. Ah, yaani ukizungumza naye kama hujapandwa na hisia. Hivi anapokuwa faraha yule huwa anavuta picha yani da. Oya mwene tukapata chombo wewe. Ah, ile sauti tu ya kupiga story hapa ndo vile. Suma akiwa anabembelezwa, yule mwanamke akideka yule, si ndo kabisa unaweza ukatoa hata kitita cha hela. Ah, Rama, hebu acha kusifia wake za watu bwana. Okay, haya mwanangu, lete story. Maana nimekuja kukuona tu. Umekuwa dimu sana sana Juma. Ofisini kwetu hauji nini? Ah, Rama, niko busy sana mwanangu. Waliendelea kupiga stori zao za kuhusu kazi. Basi tuachane na hapo. Tuelekee upande wa Aisha na Suma katika maisha yao. Siku moja usiku wakiwa wamelala, na walikuwa wanalala na mtoto wao Junior, kwa maana Aisha alikuwa anampenda sana.
Unajua kuna kitu muda mwingine mtoto anakifanya cha ajabu hadi unajikuta tu unashangaa kwamba, au unajiuliza kwamba inakuwaje, au unaweza ukapata hisia za kitu fulani hivi. Hivyo usiku huo Junior alikuwa amekumbatiwa na Aisha, lakini ghafla akajitoa na kusogea kwa baba yake. Na mara baada ya Junior kusogea kando, Aisha hakuchukua hata dakika 5. Alianza kuhisi maumivu ya tumbo huku akitetemeka sana. Suma aliamka na kumbeba Junior na kumpeleka kwa bibi yake, kisha akambeba Aisha na kuelekea naye hospitali. Hii ndio raha msikilizaji, kuwa na usafiri nyumbani. Wakati wowote familia inapokuwa kwenye trouble, you can do anything kwa muda wowote. Washa ndinga, tia mtoto ndani, shap sepa. Sizungumzii kwamba kutokuwa na maisha mazuri ndio uwezo ukafanya chochote kwa wakati wowote. Yes, ni sawa, lakini tuendelee kuongeza kasi katika upambanaji, kwa sababu mimi nina imani, yani mimi kama Ima, Ima kama Ima, nina imani kila binadamu ambaye anazaliwa hapa duniani anatamani awe na maisha mazuri. Good life, good life. Yeah. Haya, baada ya Suma kuelekea hospitali na Aisha, baada ya madaktari kumpokea na kumpima, akaonekana kuwa tayari muda wa kujifungua umewadia. Hivyo haraka wakaandaa vifaa kwa ajili yake. Umeona sasa kwamba kile kitendo cha mtoto Junior kujisogeza kando na Aisha kilikuwa kinasadifu mambo mengi sana. Kweli mtoto ni malaika. Mtoto anaweza akaona na kuhisi kitu cha kesho kutwa, na sisi watu wazima tukawa hatujui chochote. Tuwapende watoto, iwe ni watoto wetu wa damu, wa majirani, wa familia au ukoo, tuwapende na kuwajali sana, ili hali wapo katika mazingira gani. Tuwapende, tusiwanyanyase na kuwatenga. Basi waliendelea kuandaa vifaa pale kwa ajili yake, na wakiwa leba, Aisha alikuwa anaugua kwa maumivu sana. Madaktari walimpa nasaha kuwa aendelee kuwa mvumilivu na kuweza kufuata kile walichokuwa kimwelekeza. Daktari akamwambia, Aisha, jitahidi sana kuvuta pumzi ndefu kisha ishushe kwa nguvu, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukiwa muoga utampoteza mtoto, kwa maana tayari ameshaanza kutoka. Jitahidi Aisha, come on, come on Aisha. Aisha alijitahidi sana kuvuta pumzi kwa nguvu, nguvu zote alizitumia, kisha akashusha kwa nguvu. Mara alisikika mtoto akilia, lakini Aisha alionekana hayupo sawa kabisa. Madaktari walianza kuchanganyikiwa sana, kwa maana Aisha alikuwa na hali mbaya sana, macho yalikuwa yamemtoka sana, na pia hakuwa akilia tena kwa maumivu, wala hakuwa akihisi chochote. Hivyo alivyotulia ndivyo alivyokuwa. Daktari akaweka mkono kwenye pua yake, akashtuka na kumwambia, hapumui tena, hapumui tena, tujaribu kufanya haraka kuokoa maisha yake, fanya haraka. Leta mpira wa oxygen. Uko wapi? Sogeza hapa. Haraka madaktari walishirikiana kwenye suala zima la kumwekea mfumo wa kupumulia kwa kutumia oxygen, na hapo sasa walianza kuona matumaini. Wote walimshukuru Mungu kwa kunyoosha mikono yao juu kwa tabasamu lililofana kwa wakati huo. Baada ya madaktari kumaliza zoezi zima la kumsaidia Aisha, walitoka leba na kumkuta Suma akiwa nje anasubiria majibu kuhusu taarifa yoyote, kwa maana wanasema ukiwa leba ni nusu mfu na nusu uhai, kutokana na maumivu makali ambayo hupitia mama mjamzito pindi inapofika wakati wa kujifungua. Hivyo Suma alikuwa anasubiria kauli yoyote kutoka kwa daktari, japokuwa hakutamani kumpoteza yeyote yule kati yao, kwa sababu alitegemea kupata mtoto mzuri sana na Aisha mwenye sifa zote ambazo anazo mama yake. Wakati yupo pale nje anaenda kulia na kushoto, mbele nyuma, magharibi, kaskazini, kusini, yani haeleweki.
Bila kuelewa chochote, mara daktari ambaye alikuwa ameteuliwa kwa ajili ya kumsaidia Aisha alimuita Suma ofisini kwake. Samahani kaka, naomba uje ofisini kwangu. Suma hakupoteza muda, alimfuata kwa haraka sana daktari, na baada ya kufika akamuuliza kabla hata daktari kumweleza chochote. Daktari, mke wangu anaendeleaje? Vipi kuhusu mwanangu? Wapo sawa kweli daktari? Tulia ndugu. Calm down, calm down. Kama ungekuwa na tatizo, nisingekuwa na utulivu wa kukuita ofisini muda huu, lakini nimekuita hapa kwa sababu nina taarifa njema sana. Sawa daktari, nakusikiliza, lakini samahani kwa nimekusumbua. Samahani. Sawa, hakuna shida, kwa maana najua jinsi unavyojisikia. Ngoja niende kwenye majibu yako moja kwa moja. Ni kwamba mke wako tumeweza kumsaidia kwa uwezo wa Mungu na alifanikiwa kujifungua salama, japokuwa kuna tatizo lilitokea katikati ya safari, lakini tumemsaidia na sasa yupo sawa kabisa. Asante Mungu. Asante Mungu wangu. Asante daktari. Suma alifurahi sana na kumshukuru Mungu na kumpongeza daktari kwa uweledi wake. Kisha akamuuliza, daktari, naweza kuwaona? Kwa sasa hivi amepumzika, lakini baadaye utamwona akiwa sawa. Suma alitoka nje akiwa na furaha sana. Alitoa simu yake na kumpigia simu mama yake kuwa Aisha amejifungua salama. Mama yake pia alifurahi sana. Suma alikata simu na kuanza kuwapigia rafiki zake, hasa Juma ndiye aliyekuwa anamkubali sana shemeji yake, kwa maana Juma ndiye aliyekuwa mkaidi sana kwake. Ilikuwa usiku wakati mambo yote hayo yanaendelea, lakini hadi kufikia asubuhi Juma alikuwa tayari amefika hospitali, na baada ya kufika muda kuona wagonjwa, Suma na Juma waliingia wodini na kumkuta Aisha akiwa amekaa anacheza na mwanae. Suma alipomwona mke wake alifurahi sana na kutamani kumkumbatia, lakini alikuwa ameshika mtoto, hivyo hakupata nafasi aliyoiwaza. Aliamua kumbusu mtoto na mke wake, kisha akamwambia, pole sana mke wangu kwa maumivu uliyopitia wakati wa kujifungua. Nilikuwa nakuombea sana mke wangu ujifungue salama. Asante mume wangu, nahisi nguvu ya maombi yako ndiyo imeniweka hai. Suma alifurahi sana. Juma pia alimpa hongera shemeji yake, na muda mchache tu mama yake Suma alifika hospitali hapo kumwona Aisha. Alimsalimia na kumpa pole, kisha akamwambia Aisha, mwanangu Aisha, pole sana, hatimaye sasa umekuwa na uoga wote ambao ulikuwa nao umeisha, si ndio mwanangu? Aisha alikuwa anaona aibu hata kumtazama mume wake. Juma na Suma wakaona kuwa mama yao anataka kuwafukuza tu kimafumbo, hivyo walitoka na kumwacha peke yake akiwa yeye na mama yake na mtoto ambaye alizaliwa. Basi wakiwa pale, Aisha akaongea, mama, sikuwa najua maumivu anayopitia mjamzito, lakini jana nimeona wacha tu, yani sijui kama nitazaa tena. Mama Suma alicheka sana, kisha akamwambia, wakati wenzio tunaanza tulikuwa tunasema hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku tunaongeza watoto, kwa maana hali hii tunakuwa tumeshaizoea na haikimbiliki kwa mwanamke. Sawa mama, nimemiss Junior wangu, mlete kwanza. Walibadilishana watoto pale. Aisha alimkumbatia Junior, yaani Junior alifanana sana na Suma. Ulikuwa ukimtazama huwezi ukauliza kwamba huyu mtoto ni wa nani, ila mtoto wa Aisha alifanana sana na Aisha mwenyewe kwa sababu alikuwa ni wa kike, hivyo alifanana sana na mama yake.
Sijui labda huko mbeleni akiwa anakuwa, labda kuna vitu atafanana pia na Suma, kwa sababu mtoto anapokuwa mchanga na katika makuzi yake huja sura tofauti kabisa. Unaweza ukashangaa hata akafanana na nyie, lakini hitimisho akaja kufanana na bibi yake au na shangazi yake. Baada ya kupiga stori nyingi, muda wa kutazama wagonjwa uliisha, hivyo walitoka wodini na kumwacha Aisha na mtoto wake. Daktari aliingia na kumpima baadhi ya vipimo, kisha daktari akamwambia, presha yako iko kawaida kwa sasa na hauna shida yoyote. Hivyo hali hii ikiendelea hivi hadi jioni tunaweza kukuruhusu kwa sababu uko vizuri. Asante sana daktari. Usijali, ila mtoto wako ni mzuri sana kama wewe. Asante daktari. Daktari alitoka na kumwacha Aisha apumzike. Suma na mama yake wakiwa wamekaa pale nje walikuwa wakijadili mambo kadhaa. Juma aliweza kuaga na kuondoka zake. Suma akabaki na mama yake na mwanae Junior. Akazungumza. Mama, natamani kufanya surprise kwa ajili ya Aisha na mwanangu. Unataka kufanya nini mwanangu? Mama, nataka kumfanya Aisha ajione mwenye furaha sana akiwa na mimi. Hivyo nataka nifanye kitu cha tofauti hivi kwake. Mwanangu, wala hata usijali. Fanya chochote ambacho utahisi kitakuwa kizuri kwa mkeo. Mimi sina hata neno. Jamani, msikilizaji, ukipata mama mkwe kama huyo. He. Manake karne ya sasa kuna mama mkwe wana visilani. Sisemei wote, kuna baadhi. Tuendelee kumwomba Mungu kwa kweli, kwa sababu siku za usoni hatujui tutakuwa wapi. Mapenzi yetu tutakuwa na kina nani, au katika ndoa zetu. Kama tuko na wapenzi, basi tuendelee kuombeana na kutakiana heri ili hitimisho letu katika kutimiza yale yaliyopangwa yakawe ni mema. Hivyo tu msikilizaji. Basi Suma aliwarudisha nyumbani mama yake na mtoto wake, kisha akatoka na kuelekea dukani kununua baadhi ya vitu, akarudi navyo, kisha akaanza kusaidiana na vijana ambao alikuwa amewapata, wakapamba kwenye ukuta kwa maua mazuri na kila kitu kinachohusika na mapambo. Kisha baada ya kumaliza akawalipa hao vijana na wakaondoka zao. Suma akamwambia mama yake, ni sherehe ndogo sana kwa ajili ya mke wangu kabla ya 40. Suma, ila usiwaalike rafiki zako, iwe ni sisi tu kama sisi, yani familia, maana mtoto bado kuonekana na watu hadi zifike 40. Usijali mama. Suma alitoka na kuelekea hospitali, na kwa bahati nzuri tayari Aisha alikuwa amepewa ruhusa, hivyo alimsaidia baadhi ya vitu na kupeleka kwenye gari. Kisha Aisha pia alifika kwenye gari na wakaondoka zao. Walipofika, Suma alimkaribisha mke wake kwa furaha sana. Aisha alifurahi na kumshukuru mume wake, lakini kila alichoandaliwa Aisha alijizuia kula, hivyo walikula wenyewe Suma na mama yake. Siku zilienda sana hadi siku ya 40 wakafanya kasherehe ka mtoto. Waliwaalika marafiki na baadhi ya majirani wengi sana. Maisha mengine yakaendelea. Aisha aliwapigia simu wazazi wake na kuwaeleza kuhusu kupata mtoto. Mama yake alilia machozi ya furaha sana na kutamani kumshika mjukuu wake, lakini Aisha alimuonyesha mama yake mtoto kwa sababu walikuwa wanazungumza kupitia video call. Hivyo baada ya kumuonyesha mtoto alikuwa amelala. Mama yake akamwambia, mwanangu, yani alivyotulia kama ulivyokuwa wewe wakati uko mdogo, ni mzuri sana binti yangu. Mama, sifa zikizidi utaharibu. Mara mdogo wake akachukua simu na kumwambia, hello sister, dada, we ni mzuri. Na jinsi alivyomsifia mama, mwanao kama mapacha, natamani sana kucheza naye. Usijali mdogo wangu, nitakuja naye siku moja, sawa eh? It's okay, all out.
Basi baada ya kuongea mengi, Aisha alikata simu. Alipotaka kuweka simu yake kando, mara simu yake ikaita tena, akaipokea. Hello, habari? Safi, naona namba ngeni. Nani mwenzangu? Mimi Samuel, za siku nyingi. Samuel, mbona umekuwa kama mzimu ndugu yangu? Kwanza ile siku nilikuwa niko makini kusikiliza, lakini ghafla tu ulikatika kwenye simu na sikukupata tena. Ni kweli, ila nilikuwa kwenye mission zangu tu. Sasa ni kwa miezi kadhaa sijafanikiwa, ila nataka tuonane niweze kukushirikisha jambo, labda tunisaidia kitu, kwa maana nimeshatimiza nusu ya jambo langu. Sawa Samuel, ukiwa tayari wewe nijulishe, nipo tayari kukusaidia. Simu ilikatwa na kumfanya Aisha awe katika lindi la mawazo, maana alikumbuka jinsi alivyokuwa anamtazama, akawa anajiuliza tu mwenyewe, au ananitaka huyu mpuzi? Ila nilishamwambia kuwa nina mume wangu na alishamuona, hivyo kama atasema ananipenda nitamkomesha hapo hapo. Yalikuwa ni mawazo ya Aisha kuhusu Samuel. Akiwa kwenye mzunguko wa mawazo, mara mlango ukafunguliwa, akaingia Dan akasema surprise. Aisha alishtuka sana. Baada ya kugeuka akamwona Dani, akamkumbatia kwa furaha, kisha akamuuliza, we kijana, ulikuwa wapi lakini? Mbona simu yako ilikuwa ipatikani? Aisha, sikuwa nimekuaga, ilikuwa ni hafla sana, ila nimerudi hapa, na siku ambayo nataka kuja kusalimia baba yako akanituma katika mambo fulani hivyo hivyo ikabidi nifanye hivyo, ndio maana sikuwepo. Jamani Dani, sijapenda, yani nimekosa msimamizi kwenye matukio mengi muhimu yaliyopita. Nisamehe sana, lakini sasa nipo hapa kwa babu wa binti yako. Kama babu wa binti yako anaitwa nani kwanza? Anaitwa Maira. Wow, wow, jina zuri sana. Kama mwenyewe huyu binti. Utasema kama haliagi vile, ni mpole. Aisha alicheka sana kwa mazungumzo ya Dani. Baada ya stori tofauti, aliamua kuaga na kuondoka zake. Upande wa Suma akiwa kwenye mizunguko yake, siku moja ilikuwa ni mida jioni, akiwa kwenye mitaa kadhaa akiwa na Juma, mara ghafla wakaona vitu vinatolewa nje na kutupwa, huku mwanaume akiomba sana baba mwenye nyumba amvumilie, lakini huyo mwenye nyumba hakuwa na huruma kabisa na hao watu. Suma alipaki gari na kutaka kushuka kwenye gari. Juma akamshika mkono na kumuuliza, we, unaenda wapi? Hivi umekuwa na huruma kiasi hiko eh? Yule jamaa si ndio alikuja siku ile kukutukana pale kazini na kuturushia nguo zako, japokuwa wewe hukuwepo, ila sisi ndio tulishuhudia yale yote. Sasa unaenda wapi? Juma, ni sawa alinifanyia hivyo, lakini bila yeye, kumbuka mimi na wewe tusingejuana. Na kumbuka yeye ndo alinipa chachu wa kuendelea kupambana. Juma alichukia sana maneno ya Suma, alimwacha afanye anachotaka. Suma alipiga hatua hadi pale na kuwasalimia, kisha kuuliza juu ya kinachoendelea. Kwanza yule kaka alipomuona aliona aibu sana, lakini mke wake alifurahi kuona ujio wake na kuchangamkia fursa. Alimsimulia kila kitu, kisha Suma aliita gari ya usafiri na kupakia kila kitu, na kisha wakaelekea kwenye nyumba moja nzuri ambayo walijenga tayari yeye na Aisha. Walipofika akawaambia, brother na shemeji, mtakaa hapa kwa muda, kisha nitawatafutia nyumba ya kuishi. Suma, tunashukuru sana kwa msaada wako. Bila wewe sisi tungezidi kuathirika. Usijali brother. Hata hivyo bila wewe kaka kunisaidia leo nisingekuwa hapa. Nasema sana asante, tena asante sana kwa kunipokea siku ambayo nilikuja hapa mjini. Suma alitazama saa yake na kusema, natamani kuwasaidia kuingiza vitu ndani, lakini nimechelewa sana muda huu. Natamani kuondoka. Usijali, Hapa tulipofika tutamaliza sisi wenyewe. Wahi tu. Suma alitoa pesa kama shilingi 50,000 na kumkabidhi kaka yake na kuondoka zake. Baada ya Suma kuondoka zake, mke wake na yule jamaa akaanza kuzungumza. Mume wangu, ona sasa kijana uliyemsaidia ukamwondoa kwako kwa hasira, ona leo ndo ametusaidia. Je, angekuwa na moyo kutukomesha zaidi, yani kuto kutusamehe, ingekuwaje? Watu wangetucheka na tungedhalilika kabisa hapa mjini. Kweli. Na sasa nimeamini kuwa tenda wema uende zako, usingoje shukurani, na kwa sababu hujui kesho yako. Ila kwa sasa nimeamini kuwa malipo ni hapa duniani. Leo bila huyu kijana sijui hata ingekuwaje. Ningekuwa mgeni wa nani mimi? Usijilaumu sana, lakini pia hilo ni funzo tosha, usije ukarudia tena makosa ambayo umeyafanya. Kweli kabisa mke wangu, nitajirekebisha, sitarudia tena. Kwa upande wa Suma na Juma walikuwa wanazozana tu. Suma, umeacha kunisaidia mimi ambaye hadi leo naishi nyumba ya kupanga, unaenda kumsaidia yule jamaa? Kusema ukweli, bado nitaendelea kukulaumu sana kila siku. Juma, usiwe hivyo rafiki yangu, lakini nafanya kwa kulipa fadhila tu kwao. Kwa nini unakuwa hivyo? Pia binadamu tunasaidiana, hatupaswi kutazama makosa ya nyuma. Nini kilitendeka, nani alinifanyia, kwa hivyo uwe pia uishi kwa visasi. Si vyema rafiki yangu. Okay, nishushe hapo Suma. Sitamani hata kuendelea hii safari. Suma alisimamisha gari na Juma akashuka na kutokomea gizani. Suma aliendesha gari hadi nyumbani kwao, na baada ya kuwasalimia vipenzi vyake wakiwa wanapata chakula, Suma akaanza kuongea. Mama na mke wangu, nataka kuambia jambo moja ambalo limetokea leo. Najua sijawashirikisha, lakini nataka kuwajuza kitu. Kitu gani hicho Suma? Wote waliuliza kwa shauku ya kutaka kujua. Nilipofika hapa mjini, wakati ule natokea kijijini, kuna brother yangu mmoja alinisaidia, na kiukweli nilimsaidia kurekebisha gari yake, na baada kuniona na kile kifurushi changu akaniuliza baadhi ya mambo, na mimi nikaamua nimwambie ukweli kuwa mimi ni mgeni. Kwa hivyo alinisaidia kunipeleka kwake, nilala kwake siku moja. Siku ya pili akanipeleka kazini, hapo ambapo nilikutana na Juma na wale wengine. Na siku ile nilifanya kila juhudi kutaka kurudi nyumbani, lakini sikuweza kabisa kupakumbuka. Ikanibidi nirudi nilipotoka, na kabla kufika pale maeneo ya kazi walitokea vibaka na kunipora pesa ambayo nilitegemea nitaamka nayo kwa ajili ya chakula, na sikuwa na jinsi, basi nikarudi kulala pale pale. Palikuwa na baridi sana kwa sababu hapakuwa na uzio wa aina yoyote. Nililala pale hadi asubuhi, na yule brother alikuja kunitazama akanikuta, akajilaumu sana kwa kutonifuata na akaniahidi kuwa atanifuata jioni ya siku hiyo, kwa sababu usiku ulikuwa umepita. Kwa hivyo alihisi nimepitia mengi magumu. Mimi nilimkubalia kwa sababu alisisitiza sana kuwa nisilale tena pale. Lakini hadi inafika jioni, hatimaye usiku, lakini hakutokea. Nikaja kusaidiwa na mama yake Junior, ndiye ambaye alinipeleka nyumbani kwake. Tuliishi kama ndugu, lakini alianza kubadilika na kunitaka kimwili. Mimi Suma, achana na hizo story. Twende kwa huyu aliyekusaidia. Usifike mbali kuhusu mama huyo wa mtoto. Ushazaa naye, hakuna haja kujieleza. Sawa. Basi siku iliyofuata yule kaka alikuja pale ofisini, maana tayari ilikuwa ni siku ya ofisi. Aligomba sana na kunitukana sana na kuwarushia nguo zangu wale rafiki zangu na kuondoka zake. Na mimi kwa kuwa sikuwa nimerudi tena pale siku nilipokutana na Juma, akanisimulia kila kitu. Lakini mbali na yote, mama nimejikuta na msamehe baada ya leo kuwakuta wanafukuzwa kwenye nyumba waliokuwa wamepanga. Nikaamua kuwasaidia na kuwapeleka kwenye ile nyumba yetu. Aisha, naomba wakae pale kwa muda, ila nisamehe kwa kutowashirikisha hili mapema. Mama yake akamuuliza, mbali na hayo yote, lakini nimewasaidia. Na sisi tuseme nini wakati wewe ndio umepitia hayo yote? Na kama umefanya maamuzi yako ni wewe, ila ungemshirikisha mwenzio, na kwenye maamuzi ya kufanya hivi usirudie tena na kuomba. Sawa mama, nimekuelewa. Mama Mairangu, unasemaje kuhusu hilo? Sina usemi wowote ule, nipo pamoja na wewe. Basi walikula chakula na kuingia chumbani kupumzika zao. Maisha yao yaliendelea kuwa na furaha, watoto wao pia waliendelea kukua vizuri. Hatimaye Maira alitimiza mwaka mmoja, wakati huo Junior alikuwa na mwaka mmoja na miezi kadhaa. Aisha alianza kufanya mazoezi tena, na akiwa kwenye mazoezi hayo tena simu yake iliita, na baada ya kupokea akasikia sauti ikisema, Aisha, nina jambo nataka kukueleza muda huu. Naomba ufike gym. Mimi Samuel. Aisha alikata simu na baada ya muda mfupi alifika hapo gym na kukutana naye Samuel. Baada ya salamu nyingi, Aisha akamwambia, Samuel, umebadilika sana ise, umekuaje? Yaani hata sijui. Ni kweli kabisa, kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi ya nguvu sana. Pia nikatoka nikaenda nje huko kwa ajili ya kujifua vizuri, kama naweza kupambana na watu wabaya. Umefanikisha kwa asilimia ulizohitaji. Sawa, niambie unachotaka kuniambia, kwa maana nilikuwa narejea nyumbani. Sawa, nisubiri kwa dakika moja Aisha. Samuel aliingia ndani na kutoka na bahasha, akatoa picha na kumkabidhi, kisha akamwambia, kwenye hiyo bahasha kuna picha ambazo kuna watu ambao wamesababisha vifo vya wazazi wangu. Wazazi wako? Ina maana kumbe Samuel hauna wazazi? Ndiyo Aisha, sina wazazi tena. Pole sana Samuel, hata mimi wazazi wangu nikajua wamefariki, ndio maana nilipotea tu. Kuna kaka yangu ambaye alikuwa anaishi na sisi akanikutanisha na wazazi wangu. Sikuweza kuamini kabisa. Aisha alikuwa anaongea huku anafungua bahasha, na alivyotoa picha zote, picha ya juu kabisa akamwona mama yake na baba yake. Alishtuka sana na kumhoji Samuel, we Samuel, ina maana hawa ndio wamesababisha vifo vya wazazi wako? Kivipi? Ni story ndefu sana, lakini jua hivyo. Hapana, sikubaliani na wewe kabisa Samuel. Hivi unajielewa kweli wewe? Ndiyo, najielewa vizuri sana. Aisha akafikiria kwa haraka, akajikuta anamwambia kwa hasira, sikia Samuel, kama ukitaka urafiki wetu uishie njiani, sawa, mimi nauvunja urafiki huu tena leo kwa sababu ya ujinga wako. Unashutumu shutumu tu watu kipuuzi kweli yani. Aisha, kwa nini uvunje urafiki wangu wakati wewe ndio nimekushirikisha unisaidie kwa ukaribu kabisa? Samuel, huwezi kushutumu wazazi wangu kuwa wamesababisha vifo vya wazazi wako. Hapana. Ina maana wewe ni wazazi wako hawa? Sikia Samuel, na wewe mwanzo na mwisho kunitafuta mjinga wewe. Samuel alikuwa ameshavurugwa kwa sababu hakuwahi kufikiria hata siku moja kama watafikia hapo, kwa sababu mawazo yake yote Alihisi huenda Aisha akawa msaada wake kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa anamtazama, alikuwa akimwona ana akili za ziada kichwani mwake. Aisha aliondoka akiwa na hasira sana, huku akizungumza kwa kumtoa akili Samuel. Alipofika nyumbani, aliingia chumbani, akaoga kuondoa uchovu, kisha akatoka sebuleni kwa ajili ya kupata kifungua kinywa, lakini alikuwa anawaza sana kuhusu maneno ya Samuel na kujikuta anamrudia akilini mwake sauti ya Samuel. Akajikuta anapandwa na hasira na kuvunja kikombe ambacho alikuwa anakitumia kunywa chai. Yaani naye alikuwa amevurugwa pia na kuhitaji kuwalinda wazazi wake wasipatwe na jambo lolote ambalo anapanga kulifanya Samuel kama kisasi. Basi msikilizaji, siku nzima alikuwa na mawazo mengi sana. Hakuwa anajisikia kula chakula wala hata kufanya chochote. Alikuwa anawaza tu njia na jinsi ya kufanya jambo kwa ajili ya wazazi wake. Mara hafla akapata wazo jipya, akampigia simu Dan na kumwambia, Dan, kuna mtu amejitokeza amedai kuwa eti wazazi wangu wamehusika na kifo cha wazazi wake. Hii ikoje? Nimechanganyikiwa sana. Nataka kuwalinda wazazi wangu juu ya ujinga wake. Aisha, kuwa mpole, usiogope. Kwanza huyo mtu ni wa aina gani? Ni kijana mdogo, lakini anaonekana kuwa amejipanga kwa chochote kile. Oh, sawa. Nataka uniunganishe naye. Sawa Dan, basi kesho asubuhi mapema njoo nyumbani, halafu tutaelekea kwake. Limeisha hilo, da Aisha. Kuwa na amani na utulivu kabisa. Aisha alikata simu na muda mfupi mume wake aliingia na kumwambia, nataka kuwapeleka kule nilikowaambia siku zote kwamba nataka kuwapeleka. Hapana baby, siko sawa kwa leo, labda mwende tu nyie na mama. Hapana, wewe ndio muhimu zaidi. Aisha, kwa hiyo unavyosema hivyo, lini utakuwa na muda? Kesho kama nitakuwa sawa nitakwambia. Basi kama familia walikuwa wanaandaa chakula kwa pamoja na kujumuika kula kwa pamoja. Usiku wa siku hiyo Aisha alichelewa sana kupata usingizi kwa sababu alikuwa anawaza juu ya kesho kama Samuel ataweza kumsikiliza kuhusu jambo ambalo anataka kumwambia. Pia na kwa upande wa Samuel alikuwa anawaza kumpigia simu Aisha ili kesho aweze kumwomba msamaha juu ya shutuma zake ili aweze kujua ilikuwaje. Wote walikuwa wanawaza sawa kabisa. Asubuhi na mapema kulipambazuka na mvua nyepesi na mawingu machache sana yalikuwa yametanda uso wa dunia. Aisha kama kawaida aliamka na kumwandalia nguo mume wake na kisha akavaa nguo zake na kuzuia baridi na raba zake nzuri kabisa, kisha akatoka nje, na alipotoka akamkuta Dan ameshafika anamsubiria. Walisalimiana kisha Aisha akamuuliza, "Je, angekuwa wa kwanza kutoka mume wangu ungemwambiaje?" Aisha, mimi simwogopi yeyote yule kwenye hii familia yako zaidi ya wazazi wako. Huyu mume wako hana nguvu kunizidi mimi. Sawa, tuachane na hayo. Nadhani tuelekee sehemu husika kabla ya mvua kuanza kunyesha. Basi walianza kukimbia taratibu hadi kufika kwenye nyumba hiyo ambayo anaishi Samuel. Na alipotaka kugonga geti, mara simu yake ikaita. Akatoa kwenye mfuko na kutazama mpigaji alikuwa Samuel. Akagonga geti na Samuel akatoka na kumkuta Aisha akiwa na Dan. Aliwakaribisha ndani. Aisha alikuwa anataka kuzungumza na Samuel pia, wakajikuta wanazungumza kwa pamoja. Dan akawaambia, hakuna haja ya kupanic. Sawa Samuel, Aisha ni mdogo wangu na alinisimulia juu ya kile ambacho kilitokea kati yenu jana, lakini kitu ambacho hukijui ni kimoja tu. Wewe ni kijana mdogo sana na huwezi kujua kila kitu, ila nataka kukuambia kitu kimoja kwamba mimi najua kila kitu kuhusu vifo vya wazazi wako. Kaka, unamaanisha nini kusema hivyo? Ndio maana nilikwambia kuwa nimekuja hapa kwa sababu maalum.
Hivyo unapaswa uwe mtulivu kwa ajili ya kunisikiliza. Sawa kaka, nakusikiliza. Dogo, mimi ni mmoja kati ya waliotumiwa kutekeleza hiyo mission. Ilikuwa wauliwe wazazi wa huyu binti, ila mimi nikawatafuta watu ambao wangeweza kunusuru maisha ya wazazi wa Aisha. Ukizingatia ni watu ambao walitaka kufa kwa ajili ya pesa na mali zao wenyewe. Hivyo baada ya kutafuta sana, nikakutana na hao unaosema wazazi wako. Nikaongea nao, nikawapa pesa walizohitaji na wakavaa sura za kutengenezwa za wazazi wa Aisha. Kisha nikawapeleka sehemu husika. Lengo la wale jamaa halikuwa kuua, ila kilichofanya waue ni mdomo wa baba yako, kwa maana yeye alikuwa anajibu kwa kujiamini sana. Na niliwaelekeza kuwa wasiwe na wanaongea chochote, lakini baba yako alikuwa ni mkali sana, ndio ikapelekea vifo vyao. Lakini ukisema wazazi wa Aisha na kukatalia, mimi ndio chanzo. Lakini pia hao wauaji wako gerezani kwa sasa hivi, japokuwa kuna baadhi ya watu wapo huru na wanadunda tu, lakini hapa nipo kwenye mchakato kuwapoteza wote kwenye uso wa dunia nzima, tena mazima. Kaka, kama ni hivyo basi naomba nishirikiane na wewe kwenye hili. Na mimi nataka kulipa kisasi kwa wote walioshiriki kuwaua wazazi wangu na hata waliouawa ni kama wazazi wangu pia. Nimeumia sana kiukweli. Dan alinyosha mkono wa kuimarisha umoja, kisha akafuata Samuel na Aisha akamaliza na kusema, kazi ianze, hatutakiwi kuwa wazembe tena hata kidogo. Basi baada ya kukubaliana tayari, Aisha na Dan waliaga na kukubaliana kuanza kazi kwa haraka sana. Wakati huo Dan anaandaa material yote, yani taarifa moja hadi nyingine. Aisha alipofika nyumbani akaingia ndani na kumwambia Dan, "Dan, nisubiri hapo, nachukua funguo za gari nikurudishe nyumbani kwako." Aisha aliingia ndani na kumkuta mume wake hajaondoka. Akamuuliza, "Baba Junior, kwani hujaondoka tu? Mawazo yangu nilijua umeenda na umerudi. Umesahau kama leo napumzika mke wangu?" Ah, nilisahau mwenzio. Basi wacha nikaoge nimpeleke Dani kwao. Katokea wapi? Kuna sehemu alikuwa ameenda, sasa nimekutana naye hapo njiani wakati narudi. Nikamwambia nimpe lifti, ndio amekubali. Oh, sawa. Lakini kwa nini tusiende wote moja kwa moja kule kwa brother? Suma, yani ukishikilia jambo basi sawa, jiandae. Okay, jiandae. Wakati Asha anaoga bafuni, Suma aliwaogesha watoto. Aisha alivyotoka bafuni akawavalisha vizuri nguo na yeye pia, kisha akatoka nao nje. Dan alimchukua Maira na kuingia naye kwenye gari. Aisha akamwambia, kuna sehemu tunaenda, hivyo tutakuwahisha kwako ndio twende huko. Haina shida. Mara Suma alitoka nje na kisha akamsalimia Dan na kuwasha gari na kuondoka zao. Walifika kwenye eneo husika na wakashuka garini na kuingia ndani. Dan alibaki kwenye gari, hakutaka kuwaingilia mambo yao. Walisalimiana na kutambulishana, kisha wakapiga stori chache. Suma akamwambia mke wake kuwa hao ndio watu ambao alikuwa anawasimulia kuwa ndio wamempokea. Aisha alifurahi sana na kisha wakaaga na kutaka kuondoka wote na mke wake. Walitoka nje kwa ajili ya kuaga vizuri, kwa maana ujio wao uliwachangamsha sana na kelele za watoto wao. Lakini baada ya kutoka nje, wakati wanaagana, Dan alishtuka sana na kutikisa kichwa chake kama vile amegundua kitu. Akalala kwenye siti ili asipate kuonekana. Kisha Suma na Aisha waliingia kwenye gari na kuondoka zao, huku wakimwomba msamaha Dan kwa kumchelewesha. Dan hakuwa anajali wala nini, alikuwa yuko bize na simu yake. Walimfikisha nyumbani anapoishi na kisha wakarudi nyumbani kwao. Suma akasema, Ila Aisha, yule jamaa mimi simpendi kabisa ni. Kwa nini sasa? Amekukosea nini? Sina imani kabisa juu yake. Naona jinsi ambavyo anakutazama sana hadi naona wivu. Suma jamani, hivi hujui yule ni kaka yangu na hawezi kufanya hivi kwa sababu tumekaa pamoja kwa muda mwingi sana na hakuwahi kuniambia chochote kibaya ambacho unakiwaza wewe. Na sasa hivi ni zaidi ya mshikaji wangu, wala usiwaze vibaya juu yake. Simpendi kabisa, ila ndo basi tu. Acha wivu Suma. Basi Suma aliingia chumbani kwake akawa anacheza na wanaye huku Aisha anapewa update zote kuhusu yule jamaa. Dan alimtumia ujumbe na kumwambia, Aisha, yule jamaa sio mtu mzuri kabisa. Ndio alikuwa dereva ambaye alitumika swala zima la kutaka kuoa wazazi wako, ila yeye aliwahi kukimbia, ndio maana hakukamatwa. Dan, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nimempa taarifa Samuel, kesho mishini yetu itaanza. Na wewe hapo sijui udanganye kitu gani ambacho kitakuweka nje ya familia yako kwa muda kidogo. Subiri nifanye kitu. Aisha akafikiria kwa muda kisha akapata jibu. Akamchezea mchezo mume wake, akaanza kupiga simu za mara kwa mara na meseji za mapenzi. Kisha Aisha alipoingia chumbani akajifanya kushika simu ya mume wake na kumkuta na meseji nyingi za mapenzi. Aisha akajinunisha sana, aliukunja uso wake hadi moyo wake na kumpa mtihani Suma wa kumbembeleza Aisha kwa kuwa amekasirika sana. Suma alijitetea sana kwa kitu ambacho hajafanya, lakini Aisha alikuwa hataki kumwelewa. Hivyo Suma akaamua kumwambia, sawa, kama unaniona mimi ni malaya, sawa, fanya maamuzi yako ambayo unaona ni sahihi. Fanya chochote kile Aisha, nimechoka. Aisha akafurahi moyoni, japokuwa alikuwa anaumia kuwa mbali na watoto wake, lakini hakuwa na jinsi kufanya kwa ajili ya furaha yao ya siku zote za maisha yao. Aisha alichukua begi na kuweka nguo zake na kuondoka zake. Aliwaacha watoto wakiwa wanalia sana. Hata Suma pia alishindwa kujizuia, kwa maana alihisi maumivu makali sana kuondoka kwa Aisha bila kosa lolote. Basi siku ile iliishia kwa Dan wakiwa wote watatu, yaani Dan, Samuel na Aisha. Wakaanza kupanga mipango yao, na usiku wa siku ile wakamtumia Aisha kama chambo na kumwambia, unapaswa uende pale kuzungumza na yule mwanamke. Wakati huo sisi tunafanya mpango wa kumteka mume wake ili tupate kujua mengi kuhusu wao. Aisha alikubali, akilini mwake alikuwa tayari, yaani alikuwa na mpango mzima kuhusu huo mchezo. Ilikuwa ni saa 4 usiku. Aisha alifika kwenye hiyo nyumba na kugonga mlango. Mwanamke alifungua na kumwona Aisha akiwa analia sana. Baada ya kumuuliza, akaanza kumsimulia mambo ya uongo kabisa, na kila alipojaribu kutaka kumpigia simu Suma, Aisha alimkataza na kumwambia hataki hata kumuona. Lakini wakati anazuga kwa staili hiyo, huku Samuel na Dan tayari walifanikiwa kumchukua mwanaume wake na kuondoka zake. Aisha alipopigiwa simu kujulishwa kuwa mchezo umeenda sawia kabisa, akajifanya kutabasamu na kusema, wow dada, Suma amenipigia simu mwenyewe kama nilivyotaka. Asante kwa kunipokea na kwa ushauri wako, mimi nashukuru sana. Wacha niende. Mapenzi haya jamani. Haya, usiku mwema Aisha. Aisha aliondoka, na wakati ule mwanamke anaingia ndani, alipigwa na kitu kizito sana ambacho kilimfanya anguke chini kama zigo la karanga. Baada ya yule mwanamke kuanguka kwa kupigwa na kitu kizito, mara Dan alitoka chumbani akiwa na yule mwanaume, kisha wakaondoka naye. Walienda naye hadi nyumbani kwa kina Dan, wakaanza kumhoji vizuri. Sema kazi yako. Tunataka utuambie watu walio mtaani na walio gerezani wana mpango gani? Mtaani nimebaki mimi tu.
Na mwenzangu ambaye naye alihusika kwenye kuchoma moto kwenye msitu ambao alifungwa mtoto wao, yeye pia alikimbia na mpaka sasa sijajua yupo wapi, maana hatujabahatika kukutana naye tena. Na walio gerezani walikuwa wana mpango wa kutoroka, na hata hivi karibuni nilikuwa natimiza mpango kadhaa wa kuwatorosha. Dan alimtandika sana na kumwambia, sasa sikia, nitakupa kila kitu ili watoroshe, ila kila unachokifanya nitakuwa na kuona. Hivyo hata uende wapi, kila kitu nimeandaa kwa ajili yako. Hivyo ukijifanya mjanja, kila kitu kitakuwa kibaya kwako. Sitaki kukuua, ila nataka mateso makali sana. Samahani kaka, naomba usiniue. Siwezi kukuua, ila fanya kile kitu ambacho ninataka ukifanye. Yule jamaa alikubali na walikaa naye kwa siku kadhaa. Kisha siku ambayo aliwaahidi kuwa atawatorosha, alifika kwenye eneo husika haraka na kuanza harakati zake. Katika hizo harakati zake walifanikiwa kutoroka watatu, lakini mmoja aliweza kupigwa risasi na alifariki hapo hapo, na wale waliobaki wakawa wanajilaumu sana kwa kumpoteza mwenzao. Yule jamaa aliwapeleka moja kwa moja kwa Dan kwa sababu alishachimbiwa mkwala kuhusu kama atakimbia basi atakutwa na jambo baya. Huko njiani aliwaambia kuwa amepata chimbo, hivyo baada ya kuwafikisha hapo na kuonana na Dan, walimlaumu sana yule ambaye amewatorosha na kumtukana sana. Sio Aisha, sio Samuel, wote walikuwa na hasira sana juu ya walichofanyia. Aisha alikuwa anawabana sana sehemu zao za siri ili wapate hata nusu ya maumivu ambayo alikuwa nayo kwa kipindi chote baada ya kuambia wazazi wake wamefariki. Na kwa upande wa Samuel pia alikuwa na hasira sana juu yao kwa sababu aliambiwa hao ndio waliowaua wazazi wake, kitu ambacho hata wao walikataa kabisa. Dan aliwasimulia ishu nzima ilivyokuwa, walimlaumu sana, kisha akawaambia, nilifanya hivyo kwa sababu ya kuokoa maisha ya mabosi wangu. Hata mkikuwa nyie mkisababisha matatizo makubwa, mtu ambaye amenitoa kwenye shida, hiyo kitu haipo kabisa. Ndio maana nikaamua kuwaokoa kwa staili hiyo. Aisha alivyoona anacheleweshwa kwa maneno mengi, alichukua bastola na kuwapiga wawili na kubaki na wawili, jamaa na mmoja wapo ambaye ametoka gerezani akaanza kumlaumu yule jamaa. Sasa mwanangu, ndio umekuja kutuuza. Bora ningebaki gerezani, ningeendelea kula ugali na maharage na kuitumikia nchi yangu kwa kufanya kazi za kijamii. Sasa umenileta hapa ili nitangulie kaburini. Sio poa mwanangu, na kumind kinoma yani. Na nakwambiaje, huu moto uliowasha, kaa mbali na mimi kabisa. Hata ukiniona huko mbinguni usinisogelee, yani nitafanya malipo huko huko kwa Jehova. Maana nitakufanya kitu mbaya kinoma yani. Boya. Aisha baada ya kuwafyatulia risasi wale wawili, alitoka nje akabaki Samuel na Dan. Dan alitoa karatasi nyeupe na kumpatia Samuel na kumwambia asisome ila akasome kipindi ambacho watakuwa pamoja na Aisha. Kisha akampa ruhusa kumuua mmoja kati yao. Samuel alifyatua risasi kwa pamoja na kumgeukia Dan na kumrejeshia bastola. Dan aligeuza kwa yule jamaa na kumfyatulia risasi na kumwambia Samuel aondoke eneo hilo na kabla ya polisi kuingilia kati na kumkamata yeye. Samuel aliamua kuondoka eneo hilo. Dan alitoa simu yake na kupiga polisi, na alipomaliza alijiua. Baada ya muda polisi walifika katika eneo husika na kukuta Dan ameshika karatasi ikiwa na maelezo mafupi, na pia alikuwa ameshika simu. Hivyo kiongozi alichukua ile karatasi na kusoma maelezo yote, kisha akasema, hizi maiti kumbe ndio zile ambazo zimetoroka gerezani, na hawa nao ndio waliohusika kwenye vifo vya wazazi wa binti Aisha. Hili ni jambo la kushtukiza sana. Kwa nini wajiue pamoja? Kutakuwa kuna jambo nyuma yao. Maiti zote zilikusanywa na kuingizwa kwenye gari na kuondoka. Upande wa hotelini, Aisha anaonekana akiwa na uoga sana juu ya kile ambacho alikifanya.
Alikuwa anakunywa sana pombe. Mara simu yake ikaita. Aisha alipokea na kuzungumza. Nani wewe? Aisha, mimi Samuel, nataka kukwambia jambo. Uko wapi? Nipo hotelini hapa. Nielekeze hoteli gani? Aisha alimpa maelekezo sehemu alipo. Kisha Samuel alifika kwa haraka sana na kumkuta Aisha anakunywa pombe kama kichaa. Samuel akamwambia, Aisha, kaka Dan ametuachia ujumbe kwenye hii karatasi na alisema nisiisome hii barua mwenyewe, ila nikutane na wewe ndipo niusome. Okay, soma Samuel, na kusikiliza. Kwenu ndugu zangu wapendwa, mimi ni kaka yenu Dan. Nimeandika barua hii kwa ajili ya kutaka kuwaaminisha kuwa msiwe na wasiwasi. Najua sasa mioyo yenu imefurahi kwa kulipa kisasi ambacho mlikuwa mnatamani sana kukilipa. Lakini haya, mimi nimeamua kujiua kwa sababu nilikuwa ni moja ya watu wabaya, hasa kwa Samuel, na ninaomba mnisamehe sana kwa kuwalaghai wazazi wako, wewe Samuel, na kuwasababishia kifo bila makubaliano. Kuanzia sasa, ishini kwa amani na furaha. Kwa sasa nawapenda sana, na hii ibaki kuwa siri yenu. Nitawapenda daima. Samuel baada ya kumaliza kusoma ujumbe huo alijikuta anaumia sana na kujiuliza, ina maana aliniondoa kwa haraka na kujiua kabisa? Nilimzoea kwa siku chache sana, lakini alikuwa mkarimu sana. Mungu ampumzishe kwa amani huko aliko. Aisha pia alikuwa analia sana baada ya kusikia ujumbe huo. Mpaka inafika asubuhi wakiwa pale, mara simu ya Aisha ikaita. Alipotazama alikuwa ni mume wake anampigia simu. Alipokea na kuanza kulia. Suma akamuuliza, Aisha mke wangu, unalia nini? Mbona unanifanya niwe na wasiwasi mke wangu? Tatizo nini? Suma, nimekukumbuka sana mume wangu na watoto wetu. Aisha wangu, umeniacha na watoto kila siku wanalia kwa ajili yako. Simu yangu haukuwa ukipokea, hata SMS zangu haukuwa ukijibu. Shida nini hasa? Suma, tutakuja kuzungumza nitakaporudi. Nakupenda sana, lakini nisamehe. Aisha alikata simu na kuizima kabisa, kisha akamwambia Samuel, Samuel, wazazi wangu wapo nje ya nchi. Nataka twende mimi na wewe ili wakakuombe msamaha. Najua hataweza kurudi huku kwa sababu tayari wameshazoea mazingira kule. Hivyo kama utakuwa tayari, naomba tujiandae kwa safari. Samuel hakuwa na pingamizi na lile swala. Walijiandaa, kisha Aisha aliharamia kila kitu juu ya safari yao na kuondoka Tanzania bila kumwambia Suma kama anaondoka. Baada ya kufika kwenye nchi husika, Aisha alimkaribisha Samuel. Wakaingia ndani na kumkuta mama yake akiwa anatazama television. Aisha akamshitua mama yake kwa sauti, Surprise! Mama yake hakuamini kumwona Aisha akiwa hapo. Alimkumbatia kwa furaha sana na kumuuliza, unaendeleaje mwanangu? Huyu mgeni ni nani? Na watoto wanaendeleaje? Maswali ya mama yake Aisha yalikuwa ni mengi kiasi kwamba Aisha alishindwa ajibu lipi na aliache lipi. Kabla ya kuanza kutaka kuzungumza, mara baba yake na mdogo wake walifika. Aisha kama kawaida alimkumbatia baba yake na kumsalimia na mdogo wake pia. Kisha wakiwa wamekaa wanataka kuzungumza, mara hafla mlango uligongwa. Baba yake Aisha alienda kufungua mlango, na baada ya kufungua akakutana na askari wa hapo nchini. Askari yule akazungumza, kuna raia wawili wameingia humu ndani muda mchache uliopita. Hawakufanyiwa uchunguzi kama ni raia kutoka nchi gani. Samuel na Aisha walitoka na kuonesha vitambulisho vyao, Kisha wale polisi wakaondoka baada ya kujiridhisha, lakini walidai watakuja tena kama kuna tatizo lingetokea. Baada ya kuondoka, baba yake Aisha akauliza, Aisha, kuna nini kimetokea? Mbona unataka kutuingiza kwenye matatizo? Shida nini? Baba na mama, huyu mnayemwona hapa ni kijana ambaye wazazi wake waliuawa badala yenu nyie. Hivyo nimemleta kwenu kwa ajili ya kumuomba msamaha. We mtoto, unaongea ujinga gani? Mume wangu, ni kweli anachokisema Aisha. Hivi nani anayeweza kujitolea kufa yeye badala yako? Na wala asijali kuhusu maisha yake hata kidogo. Kumbuka mume wangu, hata yeye ni mtoto, alitakiwa awe na wazazi wake, lakini tumemfanya awe mpweke sana maskini. Baba, naomba utusamee sana kwa kilichotokea. Najua hatuwezi kulipa kwa kile ambacho kimetokea, lakini kauli ya kudhihirisha msamaha huu utatuponya hata wazazi wako pia. Kama walikuwa wamechukia, watakunjua roho zao kwa ajili yetu na kuhitaji tuishi kwa amani bila marumbano. Mama, usijali kuhusu hilo, nimewasamehe kwa moyo mmoja kabisa, lakini nina ombi moja kwenu kama mtaliafiki. Ombi gani tena kijana? Sema, tunakusikiliza. Naomba kama mtanikubali niwe ni mmoja kati ya familia yenu. Mama yake Aisha alitabasamu na kumwambia, hilo wala hata usijali kijana wangu, jisikie amani kabisa. Basi walifurahi pamoja, lakini baba yake Aisha alikuwa bado ana hasira. Akamuuliza Aisha, nimekuuliza Aisha, kuna nini kimetokea hadi polisi waje hapa? Baba, tumelipa kisasi kwa walioshiriki kufanya mauaji, na Dani ndio alifanya yote haya, na hata yeye pia amejiua na kukiri hata yeye amehusika. Baba yake Aisha alichoka sana kwa kile alichokisikia, na baada ya muda mfupi polisi walikuwa tena, na safari hii waliwachukua Samuel na Aisha kwenda kutoa maelezo mafupi, na walipoachiwa wakati wanarudi, Samuel alikuwa ana furaha sana kumwambia Aisha, natamani tusirudi Tanzania. Kwa nini tusiishi huku? Hapana Samuel, siwezi kuishi huku kwa sababu Tanzania kuna familia yangu. Najua kuwa hata hii ni familia yangu, lakini nimeolewa tayari. Siwezi kuishi na wazazi tena. Samuel alibaki kimya tu. Baada ya siku kadhaa, Aisha aliaga kuwa anaondoka na Samuel pia aliaga, hivyo waliondoka pamoja kama walivyoenda. Aisha alifika nyumbani kwake na kufungua geti la nyumba, akawakuta watoto wake wanacheza na baba yao kwa furaha sana. Lakini lilipofunguliwa tu geti, wote waligeuka na kutazama getini, na wote wakaanza kumkimbilia mama yao. Suma pia alimkimbilia. Aisha aliwaacha watoto na kumkumbatia mume wake kwa furaha sana na mabusu kama yote. Suma hakuamini kama Aisha amerudi tena kwake. Akamwambia, siamini kama ungerudi Aisha wangu. Suma, sikuwa na sababu maalum ya kukuacha. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu. I miss you Aisha, na ninaomba tusahau yote yaliyopita, tuanze ukurasa upya. Aisha hakutaka kumkumbusha yaliyopita, na baada ya kuridhika na mazungumzo yao ya kimahaba, wakawabeba watoto wao na kuingia ndani wakiwa na furaha. Aisha akasema, baada ya leo nataka twende kwa mama, maana tangu aondoke sijawahi kuongea naye. Hata mimi pia sijawahi kumtafuta hata siku moja. Basi pale walipiga stori nyingi sana. Kisha Aisha alipoingia chumbani akakuta mabadiliko sana, kwa maana tayari watoto walishatengenezewa vitanda vyao. Aisha alifurahi sana kwa kuwa watoto walikuwa wameshalala. Waliwalaza kwenye vitanda vyao, kisha Aisha akamwambia Suma, umekuwa ukinijali sana siku zote. Sikuwa najua kama hata watoto ungeweza kuwajali hivi, na wapo wawili na vile wana utundu. Suma, nakupenda sana. Aisha, Yote nimefanya kwa ajili ya kujisafisha kwako kwa kile nilichokifanya kipindi cha nyuma. Na tukiachana na hayo, leo siwezi kuacha upumzike kwa sababu nimekumisi sana mke wangu. Aisha alitabasamu na kumtazama kwa madeko mume wake, na vile Suma hana kona kona nyingi, basi haraka walijikuta kitandani wakifanya usafi wa chumba. Basi siku hiyo iliisha. Siku iliyofuata walijiandaa vizuri, kisha Aisha alimpigia simu Samuel na Suma alimpigia simu Juma na marafiki zake wengine, kisha wakakodi Costa hadi anapoishi mama yake. Na ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mama yake Suma, hivyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa wote. Siku hiyo walimtambulisha mwana wa familia mpya ambaye ni Samuel. Pia Suma na Juma walisameheana kuhusu ugomvi wa kumsaidia kaka yake ambaye alimsaidia, na mwisho Suma akasema, nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo wa shughuli hadi hapa mwisho. Na kitu kingine pia naomba niwashukuru Juma na marafiki zangu wote, yani kina Rama na wengine pia, kwa kunipokea na kunisapoti kwa kila njia. Nisameheni sana pale ambapo nilikosea kwa mapungufu ya kibinadamu, na ninashukuru sana kwa kunisapoti kwa kila njia. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwatakia mafanikio tu na umri mrefu kabisa kuendelea kufurahia maisha yenu. Nawapenda sana na nakupenda mama. Happy birthday. Msikilizaji, wema hulipwa na wema, hata ubaya hulipwa na wema pia. Kikubwa kuwa na moyo wa huruma kwa binadamu mwenzako, kwa sababu huwezi ijua kesho yako. Mungu hutoa mitihani na yeye ndiyo hututatulia, yani yeye ndiye mwenye majawabu ya mwisho juu ya mitihani hiyo ambayo mara nyingi huwa tunaipitia. Kikubwa ni imani na moyo wa matumaini. Na huu ndio mwisho wa simulizi ya Hatma ya Penzi Langu. Ilikuwa ni sehemu ya 5 na ya mwisho kupitia simulizi hii. Niliyekusimulia si mwingine ni Emmanuel Chilimo kutoka hapa Emotion Walls. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba, anza na alama ya kujumlisha 255 657 20 31 46. Usisite kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare linki ambayo utaipata kwa ajili ya kusikiliza. Share kwa marafiki zako wote kupitia WhatsApp, Telegram, Facebook groups na kwingine kote ambako social platform inabamba. Hii ni Emotion Walls, Cape of Good Hope. Bye.